Unajua vitu vingine vikubwa ili vitokee, kuna mahali unaweza kupita, lakini muda ukifika, majira yakifika, msimu ukifika, hakika yake lazima kile kitu kikamate. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sauli. Wakati Mungu alipotaka kumwinua, ilibidi apoteze punda wa baba yake Kishi, alafu aanze kuhangaika, jua limchome, njaa imkamate, vumbi lijae kwenye miguu yake, azunguke kila mahali. Alafu ufahamu ulipomwingia akasema, nahitaji neema ya Mungu kupata hao punda wa baba yangu, maana baba yangu sijui kama atakuwa salama kwa ajili ya wale punda. Akaamua kumtafuta mtu wa Mungu, akajipanga vizuri, akaenda kwa mtu wa Mungu Nabii Samueli. Alipofika tu vitu vilianza kuhappen. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha ya mtu kwa jina la Yesu. Haijalishi muda umekwenda namna gani, umetazamia kwa kipindi gani, lakini ni muda wako sasa wa kukamata kile kitu kwa jina la Yesu. Alipofika kwa Nabii Samueli, Nabii Samueli akaanza kuongea vitu vikubwa vya kushangaza, mpaka akaanza kusema, mimi wa kabila hili mwenyewe alikuwa ategemei. Mungu anaweza kukushangaza within a second.